Wachapishaji vitabu nchini wameeleza kukadiria hasara kufuatia mabadiliko ya mtaala wa elimu kutoka ule wa zamani wa 844 hadi CBC, wakisema kwamba walazimika kuviharibu vitabu vingi ambavyo tayari vilikuwa vimechapishwa chini ya mfumo wa 844. Wakizungumza mjini Busia wakati wa kongamano la walimu wakuu wa shule za msingi katika eneo la Magharibi Kipsha, meneja wa mauzo kutoka kampuni ya uchapishaji vitabu ya One Planet Stephen Emongor na Nathan Mulwa kutoka kampuni ya uchapishaji ya Distinction walisema kwamba kampuni nyingi za uchapishaji vitabu zilipoteza mamilioni ya pesa kufuatia kubadilishwa kwa silebasi ambako tayari vitabu vingi vilikuwa vimechapishwa chini ya mfumo wa 844.
Kati ya Creative ya Hague.
The most painful part was grade 8. We had just done books, and before a whole year is done, then they were changed. So nobody could accept the old one. We had to go and reprint. And this is the tricky part about printing. We have what we call the minimum number of books that you should print. So we do like 10,000 per print. So if you do less than that, you know the price automatically go high. And therefore, we had to go hasara kubwa.
If you come to the warehouses of publishers, kuna vitabu vingi vimebaki, kila mdesign kuona mabadiliko ambayo yamefanyika pale. Kila mdesign kuona mabadiliko ambayo yamefanyika pale.
Kwingineko, shirika la vijana la Kura limeanzisha mchakato wa kuhamasisha vijana.